Mtazamaji, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Katibu wa soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam Bwana Mbaraka Kilima amesema kwa sasa soko hilo limezidiwa uwezo kutokana na idadi kubwa ya wafanyabiashara, jambo linalosababisha hata miundombinu yake kuchakaa. Akizungumza na Kurasa leo kuhusu changamoto zilizopo katika soko hilo, Bwana Kilima amesema kwa sasa soko hilo limekuwa na muonekano usioendana na taswira halisi ya soko, huku akieleza kwamba imefikia wakati hata chemba mbalimbali za maji taka ndani ya soko hilo kutiririsha maji hovyo kutokana na kuzidiwa na wingi wa watu.
Kama unavyoona soko letu limetengenezwa, limezinduliwa rasmi, watu wameanza kufanya biashara mwaka 2002. Lakini katika kipindi chote kumekuwa hakuna ukarabati wa ujumla, hii kutokana na bajeti na mipango ya serikali yani. Lakini baada ya kulifuatilia kwa muda mrefu, hatimaye sasa kuna uhakika wa tunategemea kwamba ukarabati utafanyika katika kipindi hichi ambacho tulichokuwepo na tunaendelea nacho yani. Kwa hiyo katika tatizo la miundombinu tuna uhakika kwamba litaimarika muda ambao sio mrefu. Lakini kwa sababu kwa uhaba huo wa miundombinu kama unavyoona mageti, vyoo pamoja na vitu vingine, kwa sasa manake wadau pamoja na watumiaji wengine wanakutana na changamoto, kwa sababu soko lilijengwa kwa matumizi ya watu 1000, kwa maana kuchukua wafanyabiashara 1000, lakini sasa hivi unakuta kwamba limedabo, na ukija kuangalia watu wanaoingia na kutoka sokoni ni wengi, kwa hiyo lazima miundombinu izidiwe. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwetu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana wa Tanzania wenye umri kuanzia miaka 16 hadi 23 jijini Dar es Salaam watapata fursa ya kushiriki mafunzo ya ujasiriamali yenye lengo la kuwapa elimu na ujuzi wa namna ya kuwa wajasiriamali badala ya kukaa na kusubiri ajira kutoka serikalini. Wakiongea na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, waandaaji wa mafunzo hayo kutoka taasisi ya Dar es Salaam Youth Entrepreneurship Summit wamesema vijana hao ambao watapata mafunzo nao wataweza kuchagua wanafunzi wengine katika kipindi cha mwaka mmoja na kuwafundisha kuhusu masomo waliyopata na hatimaye kuwa na miradi inayotekelezeka.
Vijana wengi wako mtaani huko, vijana wanamaliza vyuo, wanakuwa na elimu ya kutosha, lakini wengi wanategemea kuajiriwa. Sasa ukiwa unategemea kuajiriwa, afu inafika stage kila mtu anataka kuajiriwa, inafika stage ambayo hamna mtu atamwajiri mwenzake. Umeona? Lazima tupate watu ambao watakuwa wako tayari, wana ule ujasiri wa kuanzisha vitu vyao vyenyewe, wajiajiri wao, ili na wao waweze kuwapa opportunity vijana wengine.
Watakutana na vijana wenzao, wataweza kubadilishana mawazo kuhusu ujasiriamali na mawazo yao mbalimbali ya kuanzisha kampuni, unaanzaje, unafanyaje. Alafu pia wataweza kukutana na wajasiriamali waliofanikiwa na wenye ambao tayari unaweza ukawaita wajasiriamali, wataweza kubadilishana mawazo nao.
Sisi kama alivyosema mwenzangu ni vijana ambao wengi tumesoma nje, tunasoma vyuo nje. Tumepata ile exposure ya jinsi makampuni machanga kule nje yanavyoanza na jinsi wanavyofanya, like jinsi wanavyoanza tokea wakiwa wadogo, na ndio maana sisi tumeamua kulenga hii age ndogo.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Tigo imetangaza udhamini ambao utasaidia kurahisisha mawasiliano katika kipindi chote cha maonesho ya kimataifa ya biashara ya 41 katika viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Meneja wa mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shisaeli amesema kwa kutambua umuhimu wa maonesho hayo, Tigo mwaka huu imedhamini kipengele cha mawasiliano ambapo wateja wa Tigo watakaofika katika viwanja hivyo wataweza kupata mawasiliano kwa ufanisi zaidi.
Kwa pamoja mwaka huu Tigo imeweza kuwa mdhamini mkuu wa maonyesho haya ya biashara ya 41 katika kipengele cha mawasiliano. Na tunafanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba tunaweza kushiriki katika kukuza biashara hapa Tanzania ambayo itakuwa na maendeleo ambayo ina mchango mkubwa sana katika ukuzaji wa viwanda na inaelekea kutufikisha kwenye katika kuendeleza harakati za kutufikisha katika kufika kwenye Tanzania ya viwanda.
Kipekee tunaishukuru kampuni ya mawasiliano ya Tigo kwa kuwa wadhamini wa maonyesho haya ya kibiashara ya mwaka 41. Wameweza kuchangia katika hili ili kuweza kukuza sekta ya mawasiliano katika mchango wao ili kuweza kukuza biashara kwa maendeleo ya viwanda. Sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara tunapenda kuhamasisha Watanzania waje kwa wingi katika maonyesho haya.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.